Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na wanafunzi 40 wa shule za msingi na sekondari katika wadi ya Korngurunita wamerejeshwa shuleni katika kampeni ya Rejesha Mtoto Shuleni iliyoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Kenya Dryland Education Fund KDF, naibu kamishna wa eneo hilo, machifu pamoja na manaibu chifu. Kwa mujibu wa chifu wa eneo la Olotikes Jeremia Gasota, ni kuwa zoezi hilo la siku 4 lililenga kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaofaa kuwa shuleni wamo shuleni na wanaendelea na masomo.
Kuna exercise iliendelea for 4 days ambayo inaitwa Back to School Campaign. Kenya Dryland Education ndio wameongoza hiyo exercise pamoja na Sub County Director of Education of Laisamis, ACC Kor Ngurunit Ward, Chiefs, Assistant Chiefs of Kor. Wale watoto tumerudisha kwa shule ni watoto 40 kwa sasa, lakini bado tunaendelea kuleta wengine. So ninashukuru KDF kwa hiyo kazi miradi wamefanya, ninashukuru sana, na pamoja na serikali. Education ni right ya mtoto na ni lazima watoto warudi shuleni kwa sababu ni directive wa president.
Aidha, Chifu Ngasot ametoa wito kwa wazazi katika eneo hilo na ambao hawajarejeshwa nao shuleni kufanya vile kufikia Jumatatu juma lijalo, la sivyo wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Wale wazazi ambao wamerudisha watoto wao wamesikiza wito wetu, ninawashukuru hata hao pia, kwa sababu kazi ilikuwa chiefs, parents, KDF na ACCs wote tulikuwa pamoja na ilikuwa mzuri sana, na ninashukuru wazazi wamerudisha watoto shule, na wale ambao hawajarudisha watoto shule ninawahimiza warudishe watoto waje wasome, na tumepatia mpaka Monday next week. So tafadhali, mtoto ni wako, lakini hata ni wa serikali. Ukipeleka mtoto shule, usitoe mtoto hatunasema ni mtoto ni yangu. Mtoto ni ya kila mtu, mtoto ni ya serikali. Mtoto atakufaidi wewe mwenyewe, so hakuna haja unaweka mtoto nyumbani akae.
Kwa upande wake, mratibu wa mipango katika shirika la KDF Abidenego Omare ametaja kwamba wamelazimika kuendeleza zoezi hilo kutokana na lalama za jamii kuhusu idadi ya watoto wanaokosa elimu katika eneo hilo kutokana na sababu mbalimbali. Ameahidi kuwa shirika hilo litazidisha wajibu wake wa kuhakikisha kwamba watoto katika jamii ya wafugaji pia wanapata elimu kama watoto wengine katika sehemu zingine za nchi.
Ni unajua hii mambo na 100% transition. This is a new year. We focus kuwa na 100% transition, 100% attendance ya watoto kwa shule. There will be no dropout. So we follow up. Tumeona huko Manyatta watoto ambao wako nyumbani ni wengi hata zaidi kushinda wale enrolled in such schools. So we went back there to try to talk to watu wetu walete watu shule. So hiyo ndio imetupush sana kwa sababu sisi tuna focus na mambo na education. So hiyo ndio imetupush sana tuweze ku enroll more kids to school.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.